Watu wanapitia tabu sana, na hii ni kwa President Ruto. Ulihakikisha na kuambia watu kuwa bei ya unga itashuka mpaka 70. Tunaingoja sana. Ukipita hapa ndani ya town, saa hizi choo zimefunguliwa zenye zilikuwa watu wanalipa, saa hii ni bure, kwa sababu watu hata hakuna kitu ya kwenda choo, watu wako na njaa. Watu wako na njaa. Saa hizi watu wamepark magari nje, matatu bei imepanda juu kwa sababu ya mafuta.
Hao walisema kila kitu itarudi chini, bei za vitu zitarudi chini na hazijarudi. Ama mnaona zikirudi hivi karibuni? Ah, itarudi.
Wakati waliambia mahustlers kwamba shida zao zinaletwa na dynasty. Saa hii sasa waliingia mahustlers, shida zao zimeisha kweli?
Hazijaisha.
Zimeisha ama zimeongezeka?
Zimeongezeka.
Penye tumefika sahii, tumeona bei ya mafuta imeenda juu. Uki increase bei ya mafuta, una increase bei vya bidhaa zote ambazo ziko hapa nchini. Inamaanisha kila kitu itaenda juu na the cost of living inaenda juu. Kwa hivyo nyinyi kama wanabunge na Wakenya wote, msikubali hii humiliation. Hiyo ni sawa? You must put on the spirit of a revolutionary. Saizi kazi lazima ianze, na ninajua vizuri if you agree to accept oppression, there will also be discrimination, there will be humiliation, there will be all kind of ation. Hiyo mnanisikia vizuri?
Sisi tunasema baba, watu wanaumia, kuna unga. Saa hii sukari imepanda, sijui kilo 2 ni 200, 300 na ngapi? 350. Baba, tunakuomba utusaidie.
Tunakuomba shughulikia wananchi na wacha kublame baba huko nje. Baba hayuko na wewe kwa serikali, si ndio? Serikali ni yako na Gachagua, simama na wananchi.
Msikubali kukuwa oppressed, kwa sababu hii serikali ni serikali ya inaitwa ya vipindi. Wherever they go, bado wako campaign mood. They are in the interest and in the business of just pleasing people. Hizi campaign ziliisha, si ni kweli? Saizi ni wakati wa
Sisi tumewapea hizo siku 100. Tumenyamaza, msifikirie sisi ni wajinga. Walisema 100 days. Tukiongea saa hii watasema siku bado, si ndio? 100 days ikifika January, 100 days itakuwa zimeisha. Mtaona maneno. Tutawapeleka mbio sana.
Wakati wa campaign yale ahadi zilizidi. Tukishika namna hii, bei ya unga tutatoa 200 na tutarudisha mpaka hivi shilingi 70 kwa mfuko. Sasa bei ya unga imeenda wapi? Imeenda wapi? Walisema tio bei ya mafuta petroli itarudi chini. Imeenda wapi? Walisema watatoa ile inaitwa Hustler Fund. Hii Hustler Fund imeonekana? Ile ya wakina mama imeonekana? Ajira imeonekana? Sasa wamesema maneno mengi kwa madaha, wanasahau manake wao ni kama ngiri. Hawa wezi ambao walijaribu kuiba ushindi wetu, siku zao ziko. Kila mwizi eko na siku yake, sivyo? Siku ya 40 zinakuja, zinakuja. Siku hii ikifika, nyinyi mtaona tu. Walisema wanataka siku 100, kwa sababu tumesema tuwacheze wao siku yao 100 ifike, tuone yale ambayo wataweza kufanya. Kwa hivyo sasa tunasema ati hao watu hawana maslahi ya wananchi kwa roho yao. Ni wale watu ambaye kazi yao tu ni kujifaidisha wao wenyewe peke yao. Mpaka tuwe na mbinu ya kusaidia Wakenya kwa upande ya gharama ya maisha irudi chini. Nataka gharama ya maisha ifanye nini? Irudi chini. Si mko tayari?
Tuko tayari.
Si mko tayari?
Tuko tayari.